Si wote wanaopata neema hii ya kurudi kwa Mungu na kumshukuru. Na Mungu aendelee kuwaongezea zaidi. Barikiwe na Bwana. Asante sana. Oh. Amina. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Namwomba mzee wangu pale Dar es mjini, mzee Samuel Mboya. Karibu sana mzee, anatokea usharika wa Kunduchi Beach.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi naitwa Samuel Epafra Mboya, nitachangia shilingi milioni 1. Sasa hivi nitatoa shilingi 200,000.
Amina. Asante sana.
Wasira style.
Mzee Mboya, naomba nikupe mkono baba. Asante sana Mzee Mboya. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bado marafiki zangu wapo, naomba kwa heshima kabisa nimlete mbele yenu ndugu yangu, rafiki yangu wa karibu sana, Bwana Anderson Alois. Karibu sana Anderson.
Huyu ni msharika wa Mburahati, si ndio? Hujahama Mburahati.
Mtume.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi naitwa Mtume Anderson Alois Barongo. Sasa kwa sababu wamesema milioni 5, na mimi ni milioni 5. Tunaanza na milioni 1.
Amen. Milioni 5.
Mimi na mke wangu.
Asante mama.
Sio picha.
Asante kwa kumtunza na kumlea huyu. Mungu akubariki. Asante sana. Fedha pale mama. Na washauri sana sana. Wanataka kunipa tena fedha. Na washauri sana sana washarika, msiwape watumishi hela. Tuna muhasibu, msitupe sisi. Sisi huwa tunasahau. Tunaweka kwenye koti tunasahau. Unaendelea kukwazwa, kumbe ni kusahau tu. Tuna mambo mengi kuombea watu, alafu mnatuambia tuwapelekee. Wapeni wahasibu huko. Tuendelee baba. Jamani, tumshukuru sana Frank na Yvonne Mbando. Hebu tufikiri kwamba ikiwa wanakamati wote wangekuwa wanaleta marafiki zao. Hebu tufikiri hilo eti? Tujifunze kwa hilo. Mungu akubariki sana Frank. Asante sana. Hofu yangu ilikuwa Frank akisema
Tunaomba baki hapo kidogo atoe zawadi kwa rafiki zake.
abaki hapo. Achukue zawadi kwa rafiki zake. Asante sana. Tumia kipaza sauti changu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi na familia yangu tutachanga milioni 1.5, lakini pia na mtoto wangu nimekuja naye, sijui kama yupo Rodney, yupo around, kama unaweza ukaongezea 50,000 na wewe labda pia, au amekimbia kanisa hizi.
Rodney, ungetamani leo kuchangia ngapi na wewe? Kutoka moyoni yani. Sikiliza.
Nitachangia shilingi 100,000.
Asante sana. Kutoka kwa baba. Asante sana. Mama hajaja eh? Oh, mpe salamu sana mama. Asante sana. Wafahamu sana hawa. Asante Karongo. Asante. Charles. Asante. Kuna marafiki wale ambao wamekuja watapewa. Asante sana. Mtawapa hapa hadharani au mtawafuata? Mtawafuata. Tuokoe muda. Asante sana. Ezekia, kuna zawadi peleka kwa mama nyumbani Salasala. Nitakuja kuiona.
Wale ambao nimewapa mimi kadi na wengine wamesema watakuja, lakini hapa nina salamu za kutoka kwa Mr. and Mrs. Joseph Mwakasege 200,000. Lakini wale ambao nimewapa kadi zao watakuja kumwona mchungaji Joseph Mwakasege na mke wake.
Joseph hakuja kusali leo eh? Innocent, naomba uje Moshi. Innocent Moshi. Innocent Moshi.
Kuna ndugu yetu, dada yangu Mama Mkonyi amenipigia simu akaniambia nimtolee 300,000, nilimpa kadi.
Mamkonyi upi?
Mr. and Mrs. Mkonyi. Yes.
Sawa kabisa. 300,000.
Ameniambia nimtolee 300,000 atatoa.
Waambie asante sana.
Kwa hiyo natoa za kwangu, natoa hapa. Amenipigia simu sasa hivi.
Asante sana. Asante sana. Utatoa, unazo hela hapo? Asante sana. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi na familia yangu tutatoa milioni 2.500,000.
2,500,000. Asante sana. Anaitwa Innocent Moshi. Na namba yake atakupa hapa. Ni mmiliki wa kampuni ile ya nini?
Nakumbushwa na ndugu yangu hapa sasa, washarika wa hapa ninaomba muweze, lakini pia kuna wageni wengine hapo ambao hatukualika. Wageni wale waalikwa, tafadhali tuje kwa haraka sasa.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naitwa Mrs. Walwa. Naahidi mimi na familia yangu 500,000, lakini natanguliza 200,000.
Amina, asante sana Mama Walu, asante sana.
Mgurumi.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Sawa sawa, ndio nafasi hiyo sasa. Asante sana. Wale waalikwa wote sasa wafike hapa. Sogea tu, sogea kwenye carpet hapo, eh?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Familia ya David Mgurumi
Ndio. Aha. Sawa, eh?
tutatoa sadaka ya milioni 1, lakini leo tunatoa 250,000.
Ndio. Mungu akubariki sana. David najua yupo sasa. Matatu jamani. David Ngulumi yeye ni mjumbe wa halmashauri kuu na mzee wa kanisa hapo Matumbi. Mungu akubariki sana. Tuendelee mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi naitwa Mama Shila pamoja na watoto wangu tutachangia 500,000.
500,000, asante sana.
Asifiwe.
Amina.
Namwomba Martin Mkuye mume wangu kama yupo asogee hapa.
Tukupe mkono mama. Asante sana. Amina. Huyu mama ni msharika hapa, lakini pia ni msharika Dodoma. Asante sana. Mungu akubariki. Asante sana. Huyu ni dada yangu. Kaka yake huyu mama ni mchungaji Donald Kiwanga, ni rafiki yangu. Tumesoma darasa moja, tumekaa pamoja miaka yote pale Makumira. Mungu akubariki sana. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi pamoja na mume wangu na watoto wetu tutamtolea Mungu shilingi milioni 2 na leo tutatoa milioni 1.
Amen. Asante sana. Baba, tunakushukuru sana. Mheshimiwa, tunakushukuru sana. Amina. Barikiwe. Asante sana.
Karibu bibi.
Asante, bibi amekuja jamani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi naitwa Ntegenjwa Mnaya, ni mama wa Kipare, jina gumu hilo.
Ndegenjwa.
Najitolea kutoa milioni 1.
Asante sana. Na haba chena mrungu akugenje.
Mama Ntegenjwa.
Asante sana. Ndegenjwa.
Karibu ndugu.
Jina Kipare mazuri sana. Nagenjwa.
Mimi naitwa Godrich Mzava, nawakilisha usharika wa Mburahati. Nimepewa
Godrich. Nimewahi kuwa mchungaji wako eti? Si mpaka sasa. Sasa wamesema kiasi gani? Unawakilisha usharika. Wameshakuja wale wa kuwakilisha sharika, eh? Asante sana.
Karibu dada.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi naitwa Ndisho Lelengile, nimeshachangia shilingi 265,000, leo nalipa 275,000, jumla inakuwa 540,000.
Asante sana. Mungu ni mwema. Asante sana mama. Mungu akubariki.
Asante.
Uende pale mezani.
Hapo mezani mtachukua data zake vizuri.
Ninaomba washarika sasa tumiminike tuje, washarika mbalimbali.
Karibu ndugu.
Asante. Mimi naitwa Daudi Mtemi.
Daudi Mtemi.
Mimi na familia yangu tunatoa milioni 2.
Asante sana Mtemi. Mungu akubariki sana. Asante Mtemi.
Lakini pia Baba Askofu kwa sababu ni rafiki yangu na yeye namchangia 500,000.
Oh, asante sana Mtemi. Mungu akubariki. Nimekumbuka sasa. Sana sana. Sasa tulikuwa pamoja bwana David. Hey, tulisafiri pamoja huyu. Mungu ni mwema. Matatu kwa huyu ndugu. Asante sana. Asante sana. Kwa hiyo na mimi nimechangiwa hapo 500,000. Hapo.
Karibu.
Sasa marafiki zangu wanamiminika. Asante sana. Mungu akubariki sana.
Ya, naitwa Architect Alute, mimi ndio msanifu
Na ulisanifu ndio, naliishe bwana.
Alinakwisha. Nachangia milioni 2.
Asante sana. Milioni Unachangia?
Milioni 2.
Milioni 2. Kipaza sauti bwana, kisikia kama bilioni 2 hivi. Ilikuwa tuanze na kanisa mara moja. Yes? Alute. Architecture Alute.
Karibu.
Huyu ni msanifu.
Asante. Bwana asifiwe.
Kwa niaba ya wachungaji na watumishi waliofika, tuna cash cheki mbalimbali shilingi 700,000 na ahadi ya shilingi 400,000. Pia kuna msharika ameongozana na mchungaji kutoka Buguruni. Karibu.
Asante sana. Wa Buguruni sasa.
Karibu ndugu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Hari Msenga, ni mzee wa ushirika Buguruni. Nimekuja kuwakilisha ushirika wa Buguruni. Kwa hiyo cheki tutaiwakilisha hapa, tunachangia shilingi 100,000.
Asante sana. Naomba nikupe mkono. Hongera kwa mzee. Asante sana.
Asante. Mimi naitwa Sara Ilomo, naahidi kutoa 500,000.
Asante Ilomo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Familia ya Mwashiaba tutatoa milioni 1.
Asante sana Mwashiaba.
Mbona makofi yamepungua?
Bwana Yesu asifiwe.
Kama hujaja tafadhali simama ili uweke kwenye mstari hapa. Lakini kama hupendi kuja huku, nyosha mkono, watakufuata pale wazee. Nyosha mkono, kuna wengine labda miguu inauma. Nyosha mkono pale, itakuwa ni kimya kimya, utajaziwa huko. Nyosha juu mkono wako. Mnaona wazee? Wazee mnaona wenye vikaratasi. Kuna dada amenyosha kule. Oh oh.
Mimi naitwa Josephat Biko, nitachangia shilingi 300,000.
300,000. Pembeni pale kwenye mti pale.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Pande huu pia nyosha juu, watakujazia hapo hapo.
Naitwa Julius Chami. Mimi na familia yangu tutachangia shilingi 500,000.
500,000. Tunaomba wale viongozi wa jumuiya, sijui watakuja jumuiya nzima au watakuja viongozi. Viongozi eh? Viongozi wa jumuiya wakae hapa, wasimame hapo.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Mimi naitwa David Mshuza na familia yangu nitachanga 500,000.
Asante sana. Matemba, naomba uendelee.
Asante baba. Tunaendelea. Karibu ndugu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Frank Mariki, nitachanga 200,000.
Frank Mariki 200,000. Naomba pokee mic anayefuata.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Lilian Lauo. Mimi pamoja na familia yangu tutachangia shilingi 1,500,000.
1.5 dada Lilian Lauo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Mrs. Mwaiseba. Mimi na familia yangu tutachangia milioni 1.
Milioni 1 Mrs. Mwaiseba, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kwa jina naitwa Juliana Baraka. Mimi na familia yangu tutatoa 500,000, tunatanguliza 100,000.
500,000 anapunguza moja leo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Sifueli Kaale. Mimi na familia yangu tutatoa shilingi 300,000.
Sifueli Kaale 300,000.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kwa jina naitwa Isaac Pambe. Nilitoa 100,000, sasa naendelea na 100,000.
Asante Mr. Pambe, Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Jackson Karauli, nitatoa 250,000.
250,000.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Mrs. William, mimi na familia yangu tuna binti, baba yuko safari, tutatoa milioni 1.
Watatoa milioni 1 wao na familia. Baba amesafiri, Mungu awabariki. Naomba jumuiya ya Nehemia msogee. Washirika wa Ubungo.
Familia ya Mr. and Mrs. Mboya tunachangia shilingi 500,000, tunatanguliza 300,000.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaitwa Bwana Leba Uslema, tutachangia shilingi 500,000.
Leba Uslema 500,000.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Neema Lema. Mimi na familia yangu tutachangia 400,000.
400,000 yeye na familia yake Neema Lema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Winnie Mligo, nachangia milioni 1.
Asante Winnie Mligo, makofi kwake. Karibu dada.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi na familia yangu Betha Sambo nitachangia shilingi 500,000, natanguliza 50.
500,000 anatanguliza 50. Mungu akubariki. Karibu kaka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Ruben Manase Mkovano, nitatoa 500,000.
500,000 kwa kaka Mkovano, asante. Tuna Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jumuiya ya Magengeni 1,310,000.
1,310,000, jumuiya ambayo mzee Arson Manyi na yeye anashiriki kwenye jumuiya hiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jumuiya ya mtaa wa Liwiti shilingi 340,000.
340,000 jumuiya ya Liwiti.
Bwana asifiwe.
Karibu mbu yako.
Hii jumuiya ya Kanisa bima ni 303,000 na shilingi 50.
303,000 na shilingi 50. Asante Mbuya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jumuiya ya Chang'ombe 350,000 na mayai tray 16.
350,000 jumuiya ya Chang'ombe na mayai tray 16.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jumuiya ya Mawenzi shilingi 520,000.
520,000 Mawenzi. Pesa tunakabidhi mezani.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jumuiya ya Santa Mary tutaleta 550,000.
Jumuiya ya St. Mary's wamekuja na ahadi ya 500,000 na 62,000. Ndio Nehemia hao. Jumuiya ya Magengeni, nisikilizie risiti yao, shilingi 1,310,000. I was very right. Thank you. Mama Manyi, shika mama yangu, nenda kalipa. Hao ndio washindi jamani. Mbona mnakataa? Asante mpiga kinanda. Bado Nehemia wanakataa kwa risiti yao wenyewe. Basi mje na risiti ya pili. Au mwenyekiti hujafikisha hela zote. Mje na risiti ya pili tuondoe ugomvi. Karibu dada. Jumuiya ya wapi?
Bwana Yesu asifiwe. Azimio ni jumuiya ndogo sana kuliko zote. Tumeleta 100,000 na katu moja ya mafuta ya alizeti tuongeze.
Asante. Jumuiya zimeona ziweke rekodi sawa. Hapa Nehemia wanasema wana ahadi. Sasa akina Mmanyi wameleta cash.
Kwaya kuu tunaahidi kutoa 500,000, sasa hivi tunatoa keshi 250,000.
Jamani. Asante. 250,000 wanatoa cash kwa Yakuu, ahadi yao ni 500,000. Ile mitaa inayotunzwa na usharika tafadhali.
Mtaa wa Machimbo, mimi ni mwinjilisti. Mtaa wa Machimbo umetoa cheki ya 50,000, lakini baraza la wazee wao wanacho ambacho
Asante.
Baraza la wazee tumetoa shilingi 150,000.
Jumla zinakuwa 200,000 kutoka Machimbo.
na kwa sababu babangu mchungaji Mwimbe ndo alinilea mpaka nikawa mwinjilisti, mimi nitatoa 30,000 kesh.
Mungu akubariki sana. Asante sana mwinjilisti. Tunaomba tupite mezani pale ndiko pesa zinakoenda. Watu wa Mungu, kama yupo ambaye ana ng'ombe, kwa wale wanaojua kufuga ng'ombe, ukimtazama tu unajua huyu ni ng'ombe, yaani kwa kumtazama tu. Naomba bei, naomba bei Tabata. Tunauza ng'ombe. Taratibu dada. Ng'ombe Tabata hamfugi. 500,000. 500,000 ng'ombe. 500,000. 500,000. Sina hakika kama mnamuona vizuri. Huyu ni ng'ombe bwana. 500,000. Alafu tofautisha na ng'ombe unayenunua sehemu nyingine Vingunguti na wapi huko, na ng'ombe unayemnunua madhabahuni, vitu viwili tofauti. 500,000. 650,000. 700,000, 700,000. Piga makofi kwake. 700,000. 700,000 mara ya kwanza.
Samahani, napenda kumshukuru sana yule kijana ameomba ruhusa, anaondoka na tumemruhusu.
700. 720,000. Mbuya hizo 20 20 sasa zitatusumbua mbuya. Ongeza hapo ifike. 750,000. 750,000 mara ya pili na nusu. 750,000 mara ya tatu. Top. Piga makofi kwake. Frank, naomba unisaidie hapo mezani. Yes. Jogoo. Naomba bei ya jogoo. Jogoo. Jogoo 20,000 kwangu mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya pili na nusu. Mseme mpaka mtishiwe. 100,000 kule. 100,000. Nipungie mkono uliyesema 100,000. Top. Chukulia huyo mwingine ndugu yangu. Huyo mpe mwenyewe.
Tuna
Naam. Mtamke nisikie. Jogoo. Mara ya kwanza na ya pili.
Laki, eh? 100,000. 120,000. Mara ya pili 120,000. 120,000 mara ya tatu.
Hawa ndio washindi wetu wa leo. Jinsi unavyoweza, beba unavyoweza. Na unaweza kwenda kukaa sasa, ni bure. Au ngoja tupigie picha kwanza. Chukua alafu simamia hapa tupige na picha. Asante sana. Sasa kwa sababu ni ujenzi, alafu vitu vya madhabahuni usichukue hivi hivi, vitakusumbua sana. Si ndio hii mene mene hii? Kumbe unashtukia mjukuu anapata shida, kumbe bibi alikula sadaka, alikula madhabahuni. Haya, kwa kuchangia, sio kwa kununua, kwa kuchangia.
Mimi na familia yangu tutachangia 500,000.
500,000. Nenda mama, nendeni pale. Sasa wale waandishi wetu tatizo ni wanaandika kwa makini sana. Sasa tutaomba waandishi mchangamke, muandike vizuri kwa haraka. Mama.
Mimi na familia yangu nitachangia 500,000.
Asante, ndio yule wa Matemba.
Ante,
Mama, umechukua tray moja, ni tray mbili?
Mbili, anazo mbili.
Ni mbili, Matemba.
Yes. Asante shemeji, nitakuonyesha nilikopaki.
Nitachangia 100,000.
Asante sana, uende mama. Wewe ndio umetelekezwa. Ah, yuko sasa.
100,000.
100,000. Kila mtu atabeba msalaba wake. Wewe ulichelewa kuja Frank. Kikawaida itakiwa uwe pamoja, lakini alichelewa mpaka ukumbushwe.
100,000.
100,000. Asante sana. Walivyo mnyenyekevu. Unampa mama, mpe Frank ya pili.
100,000.
100,000. Shataja. Aha.
Tutachangia 500,000.
Asante sana.
Tano.
500,000.
100,000.
100,000. Asante sana. Tumebakiza tray mbili eh?
Ziko nne baba askofu, na hapa ziko mbili. Geoffrey, chukua haya.
Geoffrey, chukua hapo. Alafu tamkia kwenye mic ya huyu bwana.
Mimi mayai nitanunua kwa 500,000, lakini naomba niyapeleke Mbagala kwa watoto wa
Wale watoto mtoni pale.
Tony.
Asante sana. Katibu mkuu, mpe na mkono huyu baba huyu. Asante sana.
Tony yanaenda kwa wale watoto wa Mtoni kwa 500,000.
Asante sana. Anakupa, asante sana. Huyu ana mguso sana kwa mtoni.
Bado tray mbili. Tumalizie mayai.
Ya kiasili apewe dada Lauo. Nimemwona Lauo mmoja. Lauo njoo. Kiasi gani Lauo?
Kamsalimia askofu pale dada. Nenda tuko pale kwa baba askofu. Nakuona mbali.
Unaweza ukashtukia 500,000.
Nimesikia mimi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba nitayanunua kwa shilingi 200,000, lakini pia nimeguswa, naomba iende kwa watoto.
Kule mtoni eh?
Amina.
Mtoni, asante sana.
Asante sana.
Oh, tuendelee.
Ni screen hapa. Nani anisaidie tuinyanyue waone. Ni chi hizi zina specifications zake 42. Eh? Sawa eh? Yes. 42. Ipo XD ni web OS Smart Share na yes, Smart Sound Mode. Wanaofahamu haya mambo wanajua. Unaweza ukaitumia pia kama screen, kama nani ya kompyuta. Unaweza ukaitumia hii. Naomba bei. Naomba bei. Naam. Hapa wote wamekaa kimya. Ni 3D hii. Unaweza ukaangalia vitu vitatu tofauti at a time. Huko hebu weka hapa juu ya podium. Namsikia lakini bado hajafika mahali ninapotaka anzie. Namsikia vizuri. Yaani sio kwamba simsikii, namsikia. Tatizo pale alikoanzia. Hii ni 3D. Unaweza ukaangalia ITV Channel 10 na TBC at a time. Naomba bei. Ninaomba bei. Tabata mnaangaliaga zipi? Zile za mgongo. Zile zenye mgongo. Eh? Mbona mwongei? 1,000,000. 1,000,000. 1,000,000.
1,000,000. 1,000,000. 1,100,000 kwangu mimi. 1.2 kwangu. 1,300,000 kwangu. 1,400,000 kwangu. Tabata mnaangaliaga zipi? Hizi. Hii ndogo chogo. Ah. Tuko 1.4. 1.4. 1.5. 1,500,000. Bado haijafika ninakotaka ifike, na mimi nguvu yangu inaishia hapo. 1.5. Kwanza 200,000 na jeuri zaidi. 200,000 mara ya pili, 250,000, 250,000. Yaani ukiweka mafuta huko chips zinaenda tu zenyewe, zikiiva linakuita. Trrr, tuko tayari. 250,000 mara ya kwanza na ya pili, mara ya pili na nusu, mara ya tatu top. Picha ya baba askofu, alafu ina jina la KKKT Tabata, alafu ina jengo hilo tunalolichangia leo. Baada ya kukamilika litakuwa hivi. Ninaomba sasa unipe bei. Naomba bei ya picha. Naam, hii ni saa, sio picha tu, na vyote vitatu. 100,000, 100,000, 100,000, 200,000, asante. 200,000, 200,000, 200,000 mara ya kwanza, 200,000, 200,000 mara ya pili na nusu, 200,000, 200,000 mara ya tatu. Piga makofi kwake,
Nguo hiyo kiasi gani?
Mimi nitanunua kwa shilingi 200,000.
Hii nguo jamani, 200,000 apewe. Asante sana.
pigeni makofi ndogo.
Karibu kwanza. 200,000, alafu vikombe vina picha yangu utakuwa nikumbuka 100,000 hivi. Kwa hiyo jumla laki ngapi napo?
Tatu.
300,000. 50,000 maua haya apewe. Najua anampelekea Ivoni maua haya. Hata Ivoni amekataa. Sio wa bei rahisi kiasi hicho. Basa, 100,000, Apewe, mpe na vikombe viwili na hivi pia 100,000.
Apewe jumla mbili.
200,000. Sema 100,000 hii apewe.
Apewe
Mamkwe. Haijafika. 200,000. 200,000. Mimi na mahali kwangu naposikia. 300,000 je? 300,000 sawa eh? Sasa tatu amekaa kimya, kwa hiyo sawa. Na hii jumlishia hii inakuwa jumla 400,000, sawa? Haya, nenda kwa amani ya Bwana. Ezekia. 100,000 apewe. Namwangalia mama atakaa kimya. 100,000 na nusu. 100,000 na nusu kujumlisha na vikombe 250,000. Nenda. Aha, baba wa Kunduchi. 100,000, 100,000, 200,000. Karibu baba. Wewe sitaki kabisa kukubisha. Endelee. Watu wa vikombe, nani mwingine angetaka vikombe? Nyosha, yule pale.
Kiwoli. Hebu fanyeni mkutano mfupi hapo alafu tu. Si mafuta ya wamesema 100,000 yote. Ndio nikasema sasa mfanye mkutano mfupi hapo, si unaona kila mtu ana mzigo wa kutosha hapa sasa laki. Kiwoli, mbona ulikuwa unaulizia mashati? Yaani saizi yake imekosa mtu hapa. Mchungaji, haya tutatafuta namna tutakavyoyafanya.
Sasa hawa, hebu tupige picha baba. Hapa tunataka inunuliwe ili iende mtoni. Sasa hawa ndio wametoa wazo. Nani mwingine anataka kujiunga kwa ajili ya watoto wa mtoni? Nyosha mkono tu alafu tutakwambia.
Nia yako njema alafu uje. Haya, sasa nyosha. Wanainunua hii TV kwa milioni 5. Milioni 5, sawa sawa? Milioni 5 na laki 5. Sasa kuna mmoja anayekataa, wapewe, na wengine wanaotaka kuwasaidia, yani kujiunga na pamoja na hao tunatamani sana tungenunua kwa milioni 6 yani. Yani kukiwa na mmoja au wawili, kama unataka kuongezea. Fred, usiangalie chini. Unataka kuongezea ngapi? Yoyote? Hakuna, eh? Nani? Mama Nsanzi. Mama Nsanzigwako. Alafu Jumapili ijayo nasali Kigoma. Mimi nasali Kigoma Jumapili ijayo. Mama Nsanzigwako. Asante sana. Walter mwenyewe amewafuata. Walter zamani alikuwa mwinjilisti kweli kweli, sijui siku hizi. Tamuuliza mzee Mmanyi. Esther Neema, yuko wapi Esther? Njoo Esther. Ndio sisi. Katibu mkuu uje ukabidhiwe TV. Ehe. Wale watu wa gazeti la Upendo wiki ijayo, watu wa Upendo hapo wa gazeti. Tutawapelekea hii picha wiki ijayo hawa wachangiaji. Asante sana. Mungu awabariki. Asante. Kwa hiyo ni milioni 6 sasa. Asante. Naomba sasa tuambieni ni milioni ngapi? 6,500,000. Mungu awabariki. Asante sana. Karibu katibu kabidhiwe. Asante sana. Asante sana. Sasa mpiga picha wetu ndio. Asante sana. Naomba tukakae sasa. Asanteni. Naomba karatasi mupewe. Zile karatasi, nani ana karatasi zile? Subiri. Nani ana karatasi? Mwenyekiti. Subiri. Karatasi zile ziko wapi? Wapeni hawa wakishaondoka wape karatasi. Tumeombwa na mwenyekiti kwamba ili kazi hii ifanyike vizuri, tukipata mwezi mmoja wa kujipanga ili tarehe 30 mwezi wa 7 tuweze kuwa tumekamilisha. Ni sawa watu wa Mungu? Ni sawa nauliza kwa mara ya pili. Kwa mara ya tatu tunauliza ni sawa? Kwa hiyo tarehe 30 mwezi wa 7 tusiwe na deni, tuwe tumemaliza. Bwana asifiwe. Asante sana. Mwisho napenda kuwashukuru wote mliofanya kazi hii. Nawashukuru ambao mmetoa zawadi kwa wengine, hata sisi tumepata zawadi. Tunapenda kuwashukuru. Mungu awabariki sana. Mchungaji, kama una neno kabla tujafunga ibada.
Sana kwa ajili ya harambee yetu, lakini pia nimshukuru Baba Askofu na wakuu wetu hapa, wakuu wa majimbo na naibu na pamoja na katibu mkuu na wote ambao mmekuja katika harambee hii ya leo, na tunamshukuru kila mmoja ambaye ametoa kwa moyo kwa ajili ya ujenzi wa jengo lile la watoto. Sisi hatuna cha kuwalipa, lakini Mwenyezi Mungu atawabariki. Na baada ya ibada, naomba wageni wote, watumishi, tutakapokwenda kubadilisha mavazi, basi tutakutana kwenye jengo lile la watoto, wageni wote na pamoja na wenyeji. Msiondoke, tumeandaa maji ya kunywa ili tuondoke nyumbani tukiwa vizuri. Bwana asifiwe sana. Umetafuta kamboga kadogo mbuzi ili aweze kupata kandafu kule nyumbani pamoja na mama.
Asante sana. Mungu awabariki sana sana kwa zawadi hii. Asante mchungaji. Mungu awabariki. Asante sana. Tulipoanza ibada tuliona nyimbo zilikuwa zinakataa kataa kidogo eti. Ninatoa ushauri tu kwamba tutafute kinanda, mtu yeyote anayeguswa atafute alete kinanda, alafu tupate vijana wawili watatu waanze kujifunza kinanda. Sharika za Kiluteri zinajulikana kwa kuimba vizuri. Kwa hiyo tutaomba mchungaji tuwe na kinanda, wale watakaoguswa wanaweza kaja, alafu tuwatume watu kujifunza kupiga kinanda, sio kile cha kuwasha kuwasha tu nini. Jifunze. Na sasa hivi Chuo chetu cha Tumaini wanatoa mafunzo, lakini nitakuwa tayari kuwatafutia mahali ambapo mnaweza mkajifunza, vijana watakaotaka kujifunza kinanda, ili Tabata na wao waweze kuimba vizuri nyimbo na liturujia. Bwana asifiwe. Asante. Basi sasa ninaomba tutasimama, tutaimba 430. Mungu, tunaendelea kuja mbele yako tukikushukuru sana kwa ibada hii na kwa kazi hii ambayo Mungu umeturuhusu tuifanye pamoja na wewe. Asante kwa ajili ya watoto wako ambao wamekutolea. Asante kwa ajili ya watoto wako ambao Mungu wametoa hata muda wao kuwepo mahali hapa. Tunaomba Bwana muda huu ukawe sadaka kamili mbele yako na ukambariki kila mmoja nyumbani, makazini na shuleni, kila mahali walipo. Bwana, asante kwa kuwa ni mwema. Asante kwa kuwa kazi ile ambayo ilisimama itaendelea vema, kwa sababu wewe ni Mungu unayekamilisha. Tunakusihi Bwana uendelee kutukumbusha kwa njia ya Roho yako Mtakatifu, ili hata ahadi tulizozitoa tukaweze kutimiza. Ni kwa Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu tumeomba, amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, lakini utuokoe na yule mwovu, kwani wako ni ufalme na nguvu. Bwana akae nanyi. Tumhimidi Bwana. Bwana akubariki na kulinda. Bwana akuinulie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kupa amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Matendo yangu yoyote uyatengeneze. Nikodemu ambaye aliambiwa ni lazima azaliwe mara ya pili, na Yesu amemwambia Nikodemu, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Maisha ya haya ya kuzaliwa mara ya pili yanatufanya tuwe viumbe vipya na yanatufanya tuwe watoto wa Mungu wenye uzima, si uhai tu, bali tunawekewa uzima ndani yetu. Mungu akubariki kuingia kwako na hata kutoka kwako. Tuenende kwa amani ya Bwana tukisema neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sote sasa na hata milele. Amen.